Kijana anatoka sehemu za Bungoma kule Bumula. Na mimi wacha niwaambie wananchi, lazima tukue pamoja. Nilimuona Rais William Samoei Ruto akisema ati kuna propaganda inaendelea ati Kenya iko sawa. Mimi nataka kuambia rais, wale watu wanakuadvise vuta wote, maana wajui ile kitu wanafanya. Hata sisi tunajua kuwa kuna watu wanakuwa kidnapped kwa hii nchi. Aoko, huyu msichana alikuwa kidnapped, ajulikani mahali yako. Sasa nchi iko sawa namna gani? Mimi nataka kuambia hii uongozi saa hii serikali yenye iko ni ya watu wangapi? Wawili. Ule mwingine anatoka Nyanza, Raila Amolo Odinga na William Samoei Arap Ruto. William Samoei Arap Ruto. Wacha niwaambie mandugu zangu, na mimi huwa naambia Wakenya ukweli. Saa hii tembea makini. Hakuna serikali ya kuchunga wewe usipojichunga. Unaweza pigwa nyongolo hapo na askari aangalie tu, sababu hana haja ya kukuchunga wewe. Wacha niwaambie vile hii serikali saa hii inaendeshwa na akili moja, na hii akili iliongezeka ilikuwa imekosekana ya Raila. Na wacha nikuambie hii uongozi yote unaona rais anafanya,
Wachana naye, nitakupea time kuja debate.
unaona hii serikali saa hii, wananchi tusipojichunga, mimi nawaambia ukweli, majority of you here, Januari hamtapeleka watoto wenyu shule. Januari mtakuja hapa tuwachangie, alafu bado uko hapa From 1992 1982 ulikuwa unafuata baba, bado hujafanikiwa, hajaikaa kwa kiti. Sasa amesema sababu siwezi kaa kwa kiti, wacha nisaidie ndugu yangu mdogo. Bado uko na shida, hata ukulipa school fees hii, mtoto wako akufanya mtihani. Wacha niwaambie bwana, watu ambao wanaharibu hii nchi ni watu wawili, Raila Odinga, William Ruto. Na tusipokuwa against hao watu, my friend, utaendelea kukua jobless. Sababu Raila Odinga hawezi kupea kazi. Utaandamana saa ngapi atakupea kazi? I am telling you the truth, my friend.
Ongea before akuje.
Sababu from 1992, my friend, hapo hivyo nilianza kujulia Raila sasa 202.
Information kwa huyu jamaa.
Information come mtu wa baba
Kuulize swali.
uliza.
Hiyo 1982 ulikuwa wapi?
1992 ndio nilikuwa nazaliwa.
Ulikuwa unazaliwa. So umekuwa ukifanya nini Kenya hizo miaka yote?
Si sasa si nilikuwa shule baba akipiga siasa.
Akipiga siasa na wewe ukifanya nini?
Si mimi nilikuwa kadogo, nimegrow nikijuanga Raila.
Sasa hivi uko na miaka ngapi?
Uliza tu swali member.
Wewe uliza swali.
Ask your question.
Anasema sisi
Toka bwana. Uliza swali.
Akisema hiyo miaka yote ati from nini 1992, hiyo miaka yote sisi tumekuwa tuki waste time. Hiyo sisi usitu include kwa hiyo nini? Hiyo bracket ya Raila. Wewe mambo yako na Raila, wewe deal na yeye yako. Usituweke kama Wakenya wengine kwa hiyo bracket.
Kosua, hiyo ndio swali.
Yani nilikuwa na kucorrect.
Sawa. Asante, wacha niendelee. Wakenya, mimi ninawaambia ukweli. Na hii ukweli ninajua itanitia matatani, huenda wanifuate baadaye wafuasi wa Raila Odinga. Lakini mimi kama mtoto anatoka Bungoma naogopa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu Kristo alikufa kwa msalaba kuokoa dhambi zenu. Raila amekuwa akisema anaokoa nyinyi. Ameokoa nyinyi. Bado mko kwa shida. My friend, wacha niwaambie. Saa hii ukiwa kwa nyumba yako Ukiona Raila anaongea kwa TV, zima hiyo TV. Sababu ni mtu ambaye hakuna mabadiliko yenye mimi nakwambia ukweli. Sababu saa hii wacha niwape nipe tu dakika 2 tu please, please.
Dakika moja.
Kuna kijana anaitwa Ibrahim Traore huko Burkina Faso. Kwa miaka 2 huyu kijana ameenda ametengeneza ukulima kwao kwa miaka 2, tena waimpoti mahindi.
Swali.
Unaona? Kwa miaka 2 peke yake, kwa miaka
Ehe. Deno. Swali. Cheki ona tukue na ona hii side.
tena swali.
Mister, wacha mambo mingi.
Asante sana Mr. Speaker. Member mwenye uko floor, nataka uniambie Raila Amolo Odinga kwa serikali ya William Samoei Ruto ni nani?
Asante. Hiyo ni swali mzuri. Sasa Omosha ameleta swali. Wacha nikuambie, Raila Odinga is the second command in the government of William Samoei Arap Ruto, the deputy president of Republic of Kenya. Nimejibu wewe. Sasa sikia. Sasa sikia.
Sawa sawa.
Sasa wacha niwaambie wananchi. Wacha niwaambie.
30 seconds, Deno.
Kama Omosha anataka kuprove mimi wrong, aende aulize minister wa energy, aulize minister kwanza saa hii Raila bwana anakalia pesa, anabeba treasury anaenda nayo. Si walibeba na Uhuru Kenyatta. Hata hii mimi nawaambia mtalilia chooni. Raila na Ruto wanaenda kubeba hiyo treasury wahame nayo. Na watoto wenyu hawataenda shule. Nakwambia mtakuja hapa tuwachangie. Utaenda kwa Raila. Bwana Raila Odinga, enough is enough.
Malizia, malizia.
Afanye hivi. And let me speak in English now. I want also to tell the head of state of Africa to make sure that Raila Odinga does not win AU election, so that he can come back and we send Raila Odinga back to Mama Ida. Thank you.